Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na kumshikilia Selemani Haruna mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Kimara Temboni, kwa tuhuma za kumuua binti wa kazi za ndani Edita Charles mwenye umri wa miaka 22 na kuuficha mwili huo katika stoo ya vifaa vya ujenzi katika nyumba ya Agatha Stanislaus. Akizungumza kuhusu tukio hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ACP Jumanne Muliro amesema uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa Julai 6 mwaka 2022 majira ya asubuhi, mtuhumiwa alifika kwenye nyumba aliyokuwa akiishi binti huyo akijifanya kuwa ni fundi umeme na kwamba alipoingia alimshambulia kwa kitu chenye ncha kali binti huyo na kumuua, kisha kuvunja chumba cha mwenye nyumba na kuiba pesa shilingi 1,800,000 na kutoweka.
Huyu alihojiwa kwa kina, akakiri kufanya tukio hilo, akakiri kuiba pesa hizo, akakiri kuonyesha kiasi cha pesa alizoziiba ambazo zilipatikana shilingi 600,000, na pesa zingine alikiri kwamba tayari alikuwa amekwisha fanya manunuzi ikiwemo kununua simu mpya aina ya Infinix, lakini pia alinunua nguo mbalimbali na matumizi mengine binafsi ya kistarehe. Mtuhumiwa huyo aliweza kuonyesha vitu hivyo pamoja na pesa, lakini pia alionyesha sehemu alipomficha binti huyo kwenye stoo ya nyumba hiyo ambayo alikuwa amewekea vitu mbalimbali vinavyohusiana na ujenzi ili asiweze kupatikana. Kitendo alichokifanya mtuhumiwa huyu ni cha ukatili uliopita kiasi. Atapelekwa mahakamani haraka iwezekanavyo na atashughulikiwa vizuri kwa mujibu wa sheria kulingana na tukio alilolifanya. Na katika hatua nyingine, jeshi la polisi limeweza kumkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Jonas Ziganyike mwenye umri wa miaka 71. Huyu ni mstaafu wa Jeshi la Wananchi ambaye ni mkazi wa Mbezi Juu eneo la Kinondoni. Mtuhumiwa huyu amekamatwa na anaendelea kushikiliwa kwa tuhuma za kumuua baada ya kumpiga risasi mtu aliyofahamika kwa jina la Patient Romward mwenye umri wa miaka 48 ambaye ni mfanyabiashara mkazi wa Wazo ambaye alifika kwenye eneo nimelolitaja na wenzake kwa nia na lengo la kuangalia mipaka ya kiwanja chao ambayo inadaiwa ilikuwa na mgogoro na mtuhumiwa. Baada ya kufika eneo hilo tarehe 9 mwezi wa 7 majira ya saa 4 asubuhi, Resi Senso ambaye alikuwa na marehemu waliangalia kiwanja chao, lakini mtuhumiwa akatoka ndani akiwa na bunduki aina ya Mark 4 ikiwa na risasi, akampiga risasi na kuweza kumuua. Na baada ya tukio alitoweka, na jeshi la polisi lilifanya ufuatiliaji wa haraka na baadaye kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa maeneo ya Kibaha maili 1 na kumrudisha Kinondoni kwa ajili ya kuendelea mashtaka yake. Bunduki iliyotumika katika tukio hilo aina ya Mark 4 imepatikana ikiwa imebaki na risasi 4, na eneo la tukio yaliokotwa maganda 4 ya risasi ambayo kimsingi yalitumika katika kusababisha kifo cha mtu ambayo tayari nimemtaja. Katika operesheni hii, ukiacha matukio ambayo nimeyataja, wamekamatwa watuhumiwa sugu 8 ambao wanajihusisha na makosa ya uvunjaji wa nyumba usiku na kuiba, lakini pia wanaiba vifaa kutoka kwenye magari mbalimbali zikiwemo taa, side mirror na show za magari. Watuhumiwa hawa wamekamatwa akiwemo mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Jumanne Omari. Huyu ni mkazi wa Mikwabe akiwa na wenzake 7 ambao wamekutwa wakiwa na vitu mbalimbali vya wizi zikiwemo TV 4, lakini pia laptop 2, sabufa 1 na simu za aina mbalimbali ambazo wameziiba katika maeneo tofauti tofauti. Watuhumiwa hawa pia wamekutwa wakiwa na vifaa mbalimbali vya kuvunjia ambavyo ni pamoja na kisu, panga, Bisibisi, lakini pia na vitu vingine vinavyotumika katika kutenda uhalifu. Watuhumiwa hawa wamekutwa wakiwa na gari ambalo wanalitumia baada ya kuiba vitu hivi kwa kuvunja. Gari hilo ni namba T 787 DGW aina ya Toyota Gain ambalo nalo limekamatwa na kukutwa likiwa na vitu hivi ambavyo vimeibwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuacha kujihusisha na vitendo vya kihalifu, kwani kwa kufanya vitendo hivyo watakamatwa na watajikuta wakiwa katika msuguano mkali wa kisheria na vyombo vya dola.